Takriban siku 6 baada ya mwanaharakati wa jinsia moja Edwin Kiprotich maarufu kama Chiloba kuuawa, familia yake imejitokeza kwa mara ya kwanza na kuzungumzia mauaji hayo. Msemaji wa familia hiyo Gaudensia Tanui amesema kama familia walimfahamu Kiprotich kama kijana asiye na vurugu wala maswala yanayokwenda kinyume na maadili ya kijamii na kidini.
Sisi kama familia tumejua mtoto wetu alikuja university, ako fourth year. Mambo mengine ambayo tunaona kwa social media hatujui.
Hakuwa na neno na mtu, hata huyu mwenye aweza kumua, I'm very sure hajawahi mkosea, juu yeye hajawahi kosea mtu yeyote kwa maisha yake. So mi tunaambia brother yangu, rest in peace. We loved you, but the enemy destroyed you, but God will help us.
Mwana mitindo huyo aliyekuwa na miaka 25 aliuawa tarehe 4 mwezi huu wa Januari na mwili wake ukapatikana umetupwa barabarani ukiwa umepakiwa kwenye sanduku la chuma. Familia hiyo sasa ikionyesha imani kuwa wahusika watachukuliwa hatua kali za kisheria kwa kuwa serikali imechukua hatua madhubuti ya kuchunguza swala hilo.
Be fair for us, kwa sababu kuna mtu anaweza taka mtoto yake akuwe hivyo. Just be fair, hatujui hiyo mambo na mtoto wetu ameuawa. Tunataka tu justice, nothing more, just justice. Na muwache rest in peace.
Wahusika watano, watatu miongoni mwao wakiwa watoto wadogo, walifikishwa katika mahakama ya sheria ya Eldoret ambapo upande wa mashtaka uliomba wazuiliwe kwa siku 21 ili kupisha uchunguzi wa kina.
To enable me complete the investigations.
Maafisa wa polisi mjini Eldoret waliwakamata watatu hao siku ya Jumapili, naye Jackton Odhiambo ambaye anasemekana kuwa mpenziwe alikamatwa siku ya Ijumaa. Odhiambo anachukuliwa kuwa mshukiwa mkuu katika kesi hiyo ambayo itasikizwa tarehe 31 mwezi huu. Victor Wanaswa, Mwanzo TV.
30th of this month.